Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakwenda kuiangaza mezani siku ya leo ni kuhusiana na kile ambacho kinaendelea ndani ya klabu ya soka ya Simba Sports Club mara baada ya kupoteza mchezo wa fainali ya Ngao ya Jamii dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Yanga Sports Club, ambapo tunashuhudia klabu ya soka ya Simba Sports Club mnamo tarehe 16 ya mwezi wa 9 mwaka 2025 waliweza kucheza fainali ya Ngao ya Jamii dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Yanga Sports Club, ambapo mchezo huu ulikuwa ni mchezo maalum kwa ajili ya kuzindua ligi kuu ya NBC, lakini isivyo bahati kwa klabu ya soka Simba wakaweza kudondokea pua na kuweza kupoteza kwa bao 1-0, bao likifungwa na mchezaji Pacome Zouzoua katika dakika ya 54, ambapo bao hili tunaona kwa upande mwingine limeweza kuibua utata mkubwa ndani ya kikosi cha timu ya soka Simba sambamba na kikosi cha timu ya soka Yanga Sports Club sambamba na waamuzi ambao waliweza kuchezesha mchezo huu, ambapo ikumbukwe bao hili kwa mujibu wa wachambuzi wengi lilikuwa ni bao la offside, lakini mshika kibendera namba 1 Mohamed Mkono alishindwa kungamua tukio hilo. Sasa ndani ya klabu ya soka Simba tunaona tayari joto la kutaka kumfukuza kocha FADLU DAVIS limeanza kuibuka kwa baadhi ya mashabiki wa klabu ya soka ya Simba wakitaka kocha huyo aweze kuondoshwa kwenye kikosi cha Wekundu wa Msimbazi kwa sababu hana mbinu, na ndiyo maana katika mechi zote ambazo amekutana na klabu ya soka ya Yanga Sports Club ameweza kufungwa, ambapo ikumbukwe FADLU DAVIS alijiunga na klabu ya soka ya Simba msimu wa mwaka 2024-25 akitokea katika klabu ya soka ya Raja Casablanca nchini Morocco kama kocha msaidizi, lakini tokea ajiunge na klabu ya soka ya Simba kocha huyu tunaona msimu uliomalizika, kwa mujibu wa Simba wenyewe walikuwa wanasema kwamba wanajenga timu, na ndio maana hata kwenye usajili ambao Simba wameweza kuufanya msimu, basi usajili wote umeweza kufanywa na kocha mkuu wa klabu ya soka Simba kwa mapendekezo yake mwenyewe. Hapa tukienda kuongelea FADLU DAVIS. Sasa homa na pressure zimeanza kuibuka kwa mashabiki wengi wakiona kwamba kwa nini kocha huyu apoteze mechi nyingi na klabu ya soka ya Yanga Sports Club. Alifungwa na kocha anayefahamika kwa jina la Miloud Hamdi, hatimaye tena amefungwa na kocha anayefahamika kwa jina la Romain Folz, bila kusahau amewahi kufungwa na klabu anayofahamika kwa jina la Sead Ramovic, bila kusahau kocha huyu alishawahi kufungwa na kocha anayofahamika kwa jina la Mohamed Nasir Nabi. Kwa hiyo inaonekana kocha FADLU DAVIS hana mbinu mbadala za kuweza kuifunga klabu ya soka ya Simba Sports Club. Sasa homa imeibuka ndani ya klabu ya soka Simba na hatimaye kocha huyu ameweza kujitokeza hadharani na kusema kwamba plani yake na malengo yake ni kuhakikisha kwamba Simba inakwenda kufanya vizuri msimu, kwa sababu tayari alishaitengeneza Simba na anaamini katika wachezaji wake ambao wapo ndani ya kikosi, huku akijitamba zaidi na kusema kwamba katika usajili ambao ameufanya msimu ni usajili makini, ambapo wanaamini kwa upande mwingine, kwa sababu bado wachezaji hawajazoeana, basi pindi ambapo watazoeana, basi kwa upande mwingine ataweza kuitengeneza Simba ambayo itakuwa tishio katika michuano mikubwa ya ligi ya mabingwa sambamba na ligi kuu ya NBC kuweza kulitwaa kombe la ligi kuu ya NBC ambalo Simba wameweza kulikosa kwa misimu minne mfululizo. Kwa hiyo msimamo wa kocha FADLU DAVIS ni kuto kuondoka katika kikosi hiko, akiamini bado ana nafasi kubwa ya kuweza kufanya mambo makubwa katika klabu ya soka ya Simba. Lakini ikumbukwe Simba hawanaga uvumilivu wa kumvumilia kocha ambaye kwa upande mwingine mara nyingi amekuwa afanye vizuri. Kwa hiyo huenda kocha huyu pia akapigwa panga kama mambo hayatomwendea sawa, kwa sababu ikumbukwe malengo ya Simba msimu huu, kwa sababu walishatengeneza timu, basi kwa upande mwingine ni kwenda kutwaa makombe. Lakini kupitia Ahmed Ally ameweza kuziba pressure hizi ama ameweza kuzizima akisemaje? Tunanukuu kile ambacho Ahmed Ally amekisema kutokana na tetesi ambazo zimeibuka kwamba Simba kuna uwezekano mkubwa wakamfukuza kocha mkuu FADLU DAVIS. Ahmed anasemaje? Anasema hivi: Fadlu tunaye, tunatamba naye. Hizo ni ajenda ambazo zinaanzishwa na watesi wetu kutengeneza mvurugano ndani ya Simba Sports Club. Wao wanatambua uimara wa timu yetu unaanzia na benchi la ufundi, na ndiyo maana unaona chokochoko za kocha ili kutaka kuondoa huo uimara wetu. Huyo ni meneja habari na mawasiliano akithibitisha kwamba kinachoendelea kwa sasa ni watesi wao ambao ni Yanga Sports Club ama wapinzani wao wamejaribu kuibua chokochoko ili kuweza kuivuruga klabu ya soka Simba, lakini Fadlu wanaye na wanatamba naye. Lakini Fadlu yeye mwenyewe ameweza kuthibitisha kwamba yupo Msimbazi na ataendelea kuinua kikosi hiko, akihakikisha kwamba yale malengo ambayo walijiwekea msimu yatakwenda kutimia. Bwana, nini maoni, ni mtazamo kwa kocha huyu FADLU DAVIS kwa sasa kuhusishwa kutaka kuondoka ndani ya klabu ya soka Simba? Je, ni wakati sahihi kwa kocha huyu kuondoka kwa sababu ameishiwa mbinu? Na nafasi ya kwenda eneo la comment na kushare nasi maoni yako.